Wa Ayoma Media mara baada tu ya mchezo wa Ngao ya Jamii kutamatika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Young Africans akiibuka mshindi kwa kushinda goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na amefanikiwa kurudisha ile Ngao ya Jamii kabatini kwake. Msimu uliopita alichukua yeye. Mechi hiyo mwaka jana ilitangazwa na Hashim Ibwe akitangaza goli moja la Fiston Mayele, lakini msimu huu tena ametangaza magoli mawili ya Fiston Mayele, lakini na goli moja la Pape Ousmane Sakho. Mwamba sauti hana.
Sina, haipo, haipo.
Hashim. Hashim, nacheka. Pole.
Kawaida, majukumu tu ya kawaida ya kila siku.
Vipi wakati unaanza kutangaza mechi umeingia uwanja umejaa, kila timu kwa nafasi yake.
Mechi ilikuwa nzuri, nimevutiwa na hamasa ambayo wameionyesha mashabiki wa timu zote mbili. Nimependa confidence yao, kila mmoja akiamini anakwenda kushinda, lakini nimependa fighting spirit ya Young Africans mpaka wanamaliza wanachukua ushindi. Nimependa style ya kucheza ya Simba, nimependa sabu aliyoifanya Nabi, kila kitu kilikuwa perfect on spot, sikuwa na pressure sana, nilikuwa tu na pressure ya kawaida. Baada ya kucatch up na rhythm ya boli, moment zikawa bora.
Sakho anajulikana ni aina gani ya mchezaji tangu amekuja kwenye ligi ya Bongo, amefunga goli bora sana la CAF kwenye msimu huu. Nataka unieleze namna ambavyo alifunga goli na ukaipokea maneno yako mpaka una sherehesha na mashabiki walikuwa wana vibe.
Sakho is a very good player na nafikiri nimeenjoy sana goli lake kwenye magoli ambayo nimetangaza. Nimeenjoy sana goli la Sakho kwa sababu hakuna aliyeliona likija, ni mimi peke yangu na James kwenye booth ambao tuliona mpira unapigwa mrefu papa, tukaishi nao, na si wenyewe tumeliona kwa sababu tumeishi nalo mpaka naam, hata Diarra pia yes, kwa sababu hakuna aliyedhani kwamba mechi inaweza ikawa nyepesi kiasi kile, yani inaweza tu likapigwa mpira wa vile akaenda Sakho, lakini tunamsifia Sakho na mpigaji wa pasi ya mwisho Chama, walisoma alama za nyakati vizuri, wakaangalia namna ambavyo watu wamekaa.
Kwa Diarra.
Imo
Kwa mara nyingine tena kwenye Ngao ya Jamii unafanikiwa kutangaza magoli mawili ya Mayele ukiacha lile moja ambalo litangaza na wanaibuka mabingwa. Kwako wewe kama mtangazaji, nafikiri kuna kitu cha pekee kinaongezeka.
chele ya pina zali zalina ni zali tu, hamna kitu chochote. Unajua nyakati za karibuni zimekuwa bahati sana kwa Yanga kwenye mechi ambazo wanacheza dhidi ya Simba. Mi binafsi kwenye dabi tano ambazo wamecheza za mwisho nimetangaza dabi tatu. Dabi ya kwanza ilikuwa ya Ngao ya Jamii kama hii, dabi ya pili ikawa ya ligi kuu, ya tatu ni ya Ngao ya Jamii kama hii. Dabi mbili zimekuwa fantastic, goli moja na huku magoli 2-1. So ni bahati tu kwamba umewekwa kwenye wakati ambako hiyo timu ina bahati na mchezaji ana bahati yake na hiyo timu imekuwa nzuri kwangu and I appreciate the moment. Kuna hao wanaosema Hashim akitangaza mechi zetu sisi tunafungwa, yule akiwa anatangaza mechi anacheza Mayele tutafungwa tu. Mimi sina chochote ambacho nakifanya uwanjani zaidi ya kutangaza tu mpira. Kwa hiyo ni swala la bahati.
Mayele ameendeleza kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Ni aina gani ya striker ambaye tunaye kwenye ligi yetu mpaka sasa?
Wapo. Mfano mzuri ni George Mpole msimu uliopita. Amecheza mfunga magoli mengi kuliko Mayele, na anacheza timu aina ya daraja gani? Huwezi kuiweka daraja moja Geita Gold na Yanga, si ndio? Wote wanakwenda international, wote ni timu nzuri zinazoshiriki ligi kuu, lakini quality inaamua vinginevyo. So George Mpole ni striker mzuri ambaye tuko naye, tunahitaji tu kuendelea kuinvest kwenye strikers wetu. Wapewe viungo wazuri, waendelee kupewa hope, tuwapublish wanavyotakiwa kuandikwa, tuwasifie wachezaji wetu kama ambavyo tunawapamba wachezaji kutoka nje, tuwape hadhi yao, itawa boost na itaboost morali yao kwenye kupambania kombe. Yeah.
Upande wa Simba jana tulizungumza eneo la midfield, mimi na wakati tumekutana. Tueleze kile ambacho zile ulizosema hapa nipe chukua.
Zilipigwa vizuri first half. Zilipigwa vizuri baada ya sabu kipindi cha pili za Yanga pakapotea pale, na ni baada ya kurudi Faisal kwenye eneo ambalo alikuwa amezoea kucheza wakati wa Mwinyi Zahera, amecheza vizuri, amewapa wakati mgumu midfielders wa Simba ambao kulikuwa na muda kama homa za vipindi, wanakuja wanakataa, wanakuja wanakataa. Baada ya makadirio ambayo mwalimu baada ya makadirio ya mchezo kule ambako alikuwa amefikia, imekuwa nzuri na imemalizika vile ambavyo walikuwa wanataka. Bato imepigwa kweli, lakini baada ya sabu ile shughuli ikawa imepotea.
Nikushukuru, lakini pia hongera kwa kazi nzuri.
Thank you.
Ni Hashim Ibwe under 17 ambaye alikaa leo kwenye kipaza akitangaza mechi ya dabi Ngao ya Hisani Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na amefanikiwa kutangaza magoli matatu, moja kwa upande wa Simba likifungwa na Pape Ousmane Sakho, lakini lingine kwa upande wa Young Africans yakifungwa na Fiston Mayele katika mchezo wa leo. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuifuatilia Ayoma Media. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.